Katika kuhakikisha ulinzi na usalama wa wanyamapori unazidi kuimarika hapa nchini, Jumuiko la Maliasili Tanzania TNRA limeweza kutoa vifaa mahususi kwa maaskari wa wanyamapori ngazi ya vijiji kwa lengo la kuongeza ufanisi.
Siku ya leo tumekuwa na Enduimet na Natron pamoja ili waweze kupata mafunzo namna wanaweza fanya kazi yao vizuri kupitia kwa njia ya teknolojia. Hasa tumewapea vifaa ambao watatumia ili wakiendelea kufanya kazi yao wanaweza kupata takwimu ambazo zitaenda kwa ofisi moja kwa moja na waweze kutoa report bila matatizo yote. Huu mradi tulianzisha kwa sababu ya usumbufu wa corona ilipoingia, tukaona WMA zimeanza kusoroteka, hakuna pesa ambayo imeingia kupitia kwa utalii, wamekosa mishahara, wamekosa namna ya kufanya kazi yao, migongano imekuwa mikubwa sana, na kwa hivyo ndio maana tukasema tuwasaidie kwa mambo ya mishahara, kwa mambo ya kufanya doria na mambo ya kupunguza mgongano na wanyamapori, na hiyo imechangia sana na jamii pia wamefurahi. Enduimet kwa mfano, tuko na mambo mengi, tunawajengea ofisi, tunajengea sehemu ya utalii. Ile sehemu ambayo ilikuwa natumia kama ofisi sasa itakuwa kama hoteli ndogo ambayo inaweza kuingiza mapato. Na vile vile tuko na mizinga mingi sana ambayo tutawapea. Zingine zitatumika kuzuia mgongano, lakini zingine nyingi zitatumika kuongeza faida kwa jamii ili maisha yao iweze kuboresha tangu corona ilipoingia, na wengi wamepata matatizo sana. Tuna program ambayo inaitwa Cross Border ya Kenya na Tanzania, ambao VGS upande zote wanafanya mikutano na kupanga namna ya kufanya doria na kutoa habari tukiwa na mambo kama ujangili kwa mfano. Kama juzi tumepoteza tembo upande wa Tanzania, I mean upande wa Kenya, na upande wa Tanzania walikuwa haraka kutambua hiyo, wakapigia simu upande wa Kenya na wakaja kwa haraka kuanza kuangalia nini kilifanyika. So kuna hiyo uhusiano mzuri sana scouts wa upande ya Kenya na scouts upande ya Tanzania kuweza kufanya doria pamoja na kuweza kufanya mambo ya mawasiliano na kutoa habari ili kupunguza ujangili.
Tokea mwanzo imekuwa na malalamiko sana kwamba taarifa ambazo zipo katika ngazi ya vijiji. Kwa sasa sisi kama TNRF tunalenga kuweza kushirikisha jamii kuweza kwenye swala zima la uhifadhi. Na jamii tunayoishirikisha ni wananchi wenyewe. Sasa ile sayansi wananchi wenyewe tunaowatumia ni wale ngazi ya vijiji. Ndio sababu leo tupo na maaskari wa wanyamapori ngazi ya vijiji. Sasa ile teknolojia ilikuwa haijawafikia. Sasa tumeamua pia kuweza kuiendeleza ile ujuzi wanaotumia Ngorongoro Conservation Area pia utumike kwenye ngazi za WMA. Kwa hiyo tumeamua kwa mara ya kwanza kuwafundisha kama askari wa wanyamapori ngazi ya vijiji kuweza kutumia mfumo ili kuondoa zile changamoto kwamba taarifa inatokea haimfikii muhusika au inamfikia muhusika achukue hatua kwa sababu labda ni ndugu yake, kwa sababu wale ni watu kutoka maeneo hayo, labda ni ndugu yake au kwa muda huo sio kipaumbele kwake. Lakini kwa sababu taarifa inapotolewa kwa njia ya dijitali inafikia mamlaka zote ambazo zipo kwenye mfumo huo, kwa itakuwa ni rahisi pia kuchukua hatua.
Sisi hatutumii wanyamapori kwa aina yoyote kwa ujangili au ujangili wa kula nyama au wa kutumia nyara za serikali. Sisi ni walinzi. Kwa hiyo tukiongezewa utaratibu, teknolojia hii ya kisasa ya kukusanya kwa kutumia teknolojia ya simu na kupata vijana wa kufuatilia nyendo za wanyamapori kama tulivyopata kupitia huu mradi wa WWF BMZ, kwa kweli tutaweza kufika hatua ya juu ya kuhakikisha kwamba eneo letu la Lake Natron litaendelea kuwa na wanyama wa kutosha wa aina zote, kuwa na mifugo yetu ya kawaida, kuwa na wananchi na kupata uchumi ambao unategemeana na mifugo, na tutaendelea kutegemeana wanyama, mifugo na binadamu kama tulivyokuwa sasa hivi wanaishi kirafiki.
Moja ya jukumu kubwa la askari hawa wa vijiji ni kulinda rasilimali na kufanya ufuatiliaji. Hivyo kwa siku hizi tatu wamefundishwa namna nzuri za kufanya ufuatiliaji, na zaidi ya yote tumeletewa teknolojia mpya ambayo itatusaidia sana kuimarisha katika majukumu yetu ya kukusanya taarifa, ambapo zamani tumekuwa tukifanya kazi hiyo kwa kutumia makaratasi. Sasa tunaenda kutumia teknolojia tukitumia simu ambayo itakuwa na application ya ODK. Na sasa tumeweza pia kupokea vifaa ambavyo vitatuwezesha sasa kutumia mfumo huo kwa ajili ya kupokea taarifa ambazo zitatusaidia kwanza kupata takwimu sahihi za rasilimali zilizo katika maeneo yetu, Lakini pili, kutumia hizo takwimu kuweza kuandika ripoti sahihi na kuzifikisha katika mamlaka zingine ambazo zinakuwa zinahusika. Hivyo tunatoa shukrani za dhati kwa wafadhili wetu hawa kwa kutupatia vifaa hivi ambavyo vitatusaidia sana katika majukumu yetu sisi kama wahifadhi.